Anakunywa Guinness, anakunywa Heineken, anakunywa, atatosha Roho Mtakatifu wapi? Isikia hata kunimwangikia. Atatosha wapi Roho Mtakatifu? Atatosha Roho Mtakatifu wapi? Alishaikunywa hii. Msidanganye batoto ya Mungu, msidanganye batoto ya Mungu, munajidanganya mweye peki. Neno la Mungu linasema hapa, ole aseme ni amri vizazi na vizazi, ni amri. Aseme sura sisi walisema kitabu cha Walawi, weye na mama yako na baba yako na batoto yako na familia yako yote, vizazi vyote, musikunye kileo chochote, musikunywe kileo chochote. Papa akishakunya zile pombe anakuya usiku alishalewa, batoto walishalala biko na amani, mama alishalala iko na amani, papa anakuya migulu iko huku iko huku. Mama papa ule anakia anapiga hodi, anapiga hodi kwa mlango, anafungula mlango. Mama ile tu kufungula mlango anakula ngumi kwanza ya mumapua, kama ni ngumi ya mumeno. Pale pale komba inaanzia pale. Juu ya nini? Haiko tena yeye, aisha kuwa na esprit mabe. Anakuwa na esprit mabe. Maanake ni ngumi itaanza pale, mama atarukiwa kule. Unajiuliza mama anapigiwa nini? Hautayua. Batoto banalamuka banaanza lamula papa na mama. Banafia nini? Hakuna. Batoto mama ni nini? Mama sisi yuwe. Sijui baba yenu ananipigia. Anakia saa 8 ya usiku anaanza kunipiga. Pombe ni sumu. Njoo gisi neno la Mungu lilisema, aseme ni sumu. Ole kwa wale wenye wako wanalamuka busubuhi banatafuta kileo. Mulalamukia busubuhi. Aseme ole apatiaye jirani yake pombe. Lakini papa, huku nauzia bibi yako pombe. Mama, huku nauzia bibi yako pombe. Bwana yako iko kukazi, ngoja niuzie bwana wangu aka kachupa, saa atakuya ashushe amo bugali. Alishakula kabugali, kapombe kata, kashuke hapa kumkolomoe bwana yangu, kwani uzie bwana yangu. Unaweza kunapatia bwana yako unampenda, huku unamupa sumu. Njoo kisi Biblia inasema. Biblia inasema unamupa sumu. Ukiuzia rafiki yako pombe, njoo unamupa sumu. Ukiuzia mtu wa watu unamuuzia pombe. Aye utauzia mtu pombe na ukunywake. Sasa wewe ukimuuzia mtu pombe na ukunywake, ni afadhali yule mwanaikunywa kuliko wewe mwenye uliuza. Mtu akiuza pombe anakupatia se dada ni hata kama ukunywake ase nifungulie, anafungulaka na meno. Hapana kukubali kuifungula. Wewe mnaifungula njoko zaidi kuzidia yule mwanaikunywa. Juu wewe ndio unamfungulia. Akikwambia mfungulie, mwambie fungula wewe peke. Jinsi ulikuwa na pombe zako fungula wewe peke. Hata kama uko na fungulo yako, kwanza wewe mama ukunywake pombe. Uko Mkristo ukunywake pombe. Fungula ya kufungula pombe. Iko inafanya nini mnyumba yako? Iko inafanya ni oh, mimi nawakaka ifungula munyumba juu ya bageni. Bageni bakikuya mimi nabauziaka pombe. Aye uko Mkristo, uko mama unaokoka, uko baba unaokoka. Sasa juu bageni wanakuya, unaenda kubauzia maginesi. Unaenda kubauzia mapombe. Bageni bako kula bambia mbele wakati mie munyumba yangu mwingieke pombe. Munyumba yangu mwingieke pombe na kukia kwangu utakunya Fanta, utakunya mai, utakunya juice. Kama ni hii tuachane wazima. Tuachane wazima. Ndio niliwaambia watoto ya Mungu, kazi ya Mungu iko nguvu. Wewe mwenyewe unasema oh, kuna wageni. Unakia kutana mama ni Mkristo, hakunywake pombe ule mama. Me frigo yake na yala pombe. Sasa mama, hii pombe ni ya nini? Aseme oh, hii pombe ni ya wageni wangu, mimi sikunywake. Weye na ule mwenye anakunywa, mwe wote jehanamu. Mwe bote mtaenda jehanamu. Mweye bote mtaenda kwanza weye njoo hatari weye. Hata kwe mgeni wa nani, hata kwe mamukwe yako, hata kwe baba mkwe yako, hata kwe ba mkwe, hata kwe mamukwe, wa aseni mheshimiwa, uko na mheshimiwa wake. Kama anataka pombe aende kule, wala hata franga yako, usitoe hata franga yako. Hata kuna mpenda modele gani, umupatie pombe aseme oh, kamata papa, saa nataka enda, si ndio wanafanyaka? Ase kamata, saa utaenda utauzia kule kunyumba. Ulishamuuzia pombe tena ulishatamka mkinywa yako, aseme utauzia kule kunyumba. Unampatia hata kama hata ikunyia mwako, hata kama kwenda unampatia franga aseme auze, ataenda uzia kwako. Mungu anakuandikia na wewe una support. Haleluya. Haleluya watoto ya Mungu. Mungu awabariki sana. Mugabule neno la Mungu. Mungu atawabariki. Mungu atawabariki. Njoo niko nasema juu ya mapombe. Niko nasema juu ya pombe ba papa. Pombe inaleta mambo mengi. Ba mama, kwanza hakuna pombe mubaya sa vile ya banamuke. Hakuna pombe mubaya sa ya banamuke. Banamuke bapashe kunywa pombe. Mwanamke apashe kunywa pombe kutana na mwanamke mulevi. Mwanamke mulevi ni hatari.
Hatari, ni hatari. Sie tuliishi na walevi, tuliishi na walevi wanamuke. Kila siku mimi nabambiaka, mimi natoka mufamia ya walevi na bandugu yangu kwenye biko banisikie, banayua bandugu yangu juu nishasema nachoka. Mimi nilitoka mufamia ya balevi na balevi. Mama liniona juu nilikuwa mchaguliwa, nilitokaka mie peke. Familia yote, kizazi kyote nilitokaka mie mwenyewe. Natoka mi najua maana yake ya pombe. I know, najua venye mi naongea. Mi nabambiaka kila siku maneno mengi mi nayaongeaka nyenye mie najua. Mwanamke apashe kunywa pombe. Mwanamke mwanakunywa pombe ni mchafu. Mwanamke akikunywa pombe, papa, kama uko na bibi mwanakunyaka pombe, e bwana, sorry, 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 hakuna kia afadhali. Juu neno la Mungu linasema na mama yako na baba yako na tate yako na muyomba yako na nani mwe bote, Biblia inasema kusikuwe mwenye atakunywa pombe. Biblia inasema kitabu cha Walawi. Sasa na hakuna sema ya afadhali. Oh, afadhali mwanaume, hakuna kia afadhali. Moto wa jenamu na kuchunga, usiseme ukusikiaka. Mama liliona anakuya na machupa. Mama liliona nauza pombe. Mi natoka kuuza pombe hizi zote hizi mie naziuza, njo hizi zingali mupya, niko nazifungula muzione, juu musiwaza seme nililokota machupa kubalabala. Natoa franga yangu musaka me yangu, mi naenda uza pombe juu ya kuonesha benye, juu kesho basikie kusema bakusikiaka wala bakuonaka. Lakini mi nafurahi kwa maana unaona na unasikia, unaona unasikia. Juu anasema hivi, benye macho yetu ilionaka njo vitahukumiwa, benye masikio ilisikiaka vitahukumiwa. Njo maana jua macho yako ikinaangalia nini, jua masikio yako ikinasikiliza nini, kwa maana masikio yako bataihukumu ilikuwa inasikia nini, macho yako ilikuwa inaona nini, itahukumiwa. Usiseme ukuonaka na ukusikiaka. Mungu awabariki sana. Pombe ya mama, mama nakunya pombe mpaka mama nakuwa malaya juu ya pombe. Mama wanaume wanamuprofite ovyo, mama wanamuprofite ovyo, mama nakoyola mumanguo mama juu ya pombe. Mama upashe kunya pombe, Mungu iko anasirika, Mungu anasirika mama kunya pombe. Biblia inakatala usikunye pombe, neno la Mungu linasema usikunye pombe mama. Pombe ya mwanamke ni ya mubaya. Mama akikunya pombe nyumba inaharibika, nyumba inaharibika. Mama ataleta na watoto wenye abiko wake, mama atazala na wanaume wenye abiko wake, analetea bwana watoto wenye abiko wake, banamupa mimba kula, anailetea bwana, banamupa mimba kumabari, anailetea bwana, anafanyiwa mambo ya ajabu. Mwanamke utamkuta nafasi ya kabare anavala buchi. Banduku, mwanamke apashe vala kukunya pombe. Mwanamke apashe kunywa pombe. Mwanamke apashe kunywa pombe ni makosa, ni makosa, ni makosa. Kazi yenu niko nawaambia, msiye kusema mama aliniona kusemaka. Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana. Mugabule neno la Mungu pale, mugabule neno la Mungu mushe. Amen, amen. Mwanamke apashe kunya pombe, mwanamke apashe kunya pombe. Nitasoma kitabu cha Mezali, kitabu cha Mezali 20 mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu. Mvinyo huziaki kileo, huleta ugomvi, na akosae kwa vitu hivyo hana hekima. Mtu akosae kwa vitu hivyo hana hekima. Papa, kama huku unatukana bibi yako, unamupiga mafimbo, unafanya vya kufanya juu ya hiyo pombe, hauna hekima. Njoo kisi Biblia inasema. Mama, kama huku unafanya mambo ya uchafu juu ya hizo pombe zako unakunywa, Biblia inasema hauna hekima. Aseme mvinyo huziaki kileo, huleta ugomvi, na akosai kwa vitu hivyo hana hekima. Unasikia kisi anasema, aseme hauna hekima kwa vitu hivyo. Bana vita vitu, na ni vitu kweli, ni vitu kabisa, ni vitu kabisa. Mungu ndio anakubali yako kisi waliviandika hapa. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Nasoma Mezali 29 mstari wa kwanza. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafula, wala hapati dawa.
Amen, amen. Amen, amen, watoto ya Mungu, tunaendelea kusema pombe ya wamama, pombe ya watoto wetu wanamuke. Weye jipakale mafuta, jitetee gisi unataka, mwambie Mungu anaweza yote. Mwambie Mungu nimalize kiu ya pombe. Pombe lishafanya babwana yetu babiwelewele, pombe lishafanya bamama yetu biwelewele, pombe lishafanya batoto yetu babiwelewele, pombe lishafanya dunia mzima. Ndio maana shetani kuzimu itayala. Itayala juu kuko batu balishakunya pombe habawezi tena. Pombe lishafanya batu wanakuwa badepase. Mtu alikuwa responsable juu ya pombe inamfanya anakuwa vagabond. Mama alikuwa mama mheshimiwa, mama wanamheshimia, anavala mzuri. Mama juu ya pombe, mama hana heshima tena, bajirani bamheshimie tena, batoto yake bamheshimie tena. Pombe inaleta vurugu, batoto badogo walisharibika na pombe, batoto yetu bafie na bagarso walisharibika na pombe. Pombe inakuwa ni shetani mzima, na ukisikia mtu anakuambia siwezi, kuko watu wengine walishashindwa na kukula, mtu anakuwa anatetemeka, mtu kukula anatetemeka, hawezi kula tena chakula, aseme ile esprit ya shetani ile ya pombe ilishamutia ndani. Aseme kila mwenye anakunywa hii. Ngwani baambie watoto ya Mungu. Si wanasema hii njo pombe, banasema hii ni pombe, banasema hii sio pombe. Gisi wanasema hii sio pombe, hii iko na mapursa. Iko na mapursa. Wakati nilienda kuuza hii, ngwani baambie. Hii njo banasema hii ni pombe, banasema hii ni wine. Aseka wine akakwake na probleme kavin. Njo banakaitaka. Anakaita iko na kafinyola, sasa ni kavin. Aka ni kavin akakwake na shida, aka kiko tu sawa. Unasikia? Njo wanasemaka ase ni kave tu, akana shida, akana akaleweshaki kiko tu sa Fanta. Hii Biblia inasema kileo chochote. Juu ya nini sasa nilienda kuuza hii pombe bali nilomba ID? Juu ya nini saa yenyewe nilienda kuuza pombe? Juu hapa ukienda uza pombe hawezi kupa pombe bila upane ID. Baangalie miaka yako kama inastahili. Juu kuko batoto walikuwa wanaanza uza mapombe. Mtoto wa miaka 12 anaenda uza pombe. Mtoto wa miaka 15 anaenda kuuza pombe juu akunywe. Sasa sistema ikakuwa kama hauna ID, baangalie miaka yako, habata kupatia pombe. Sasa nilikuwa naenda kuuza mushope, nikauza sorry, bakanambia nilete ID, njo walinipatia hii. Lakini wakati nilienda kuuza hii, habakunilomba ID. Juu ya nini? Si hii na hii vinapishana wapi? Iye balinilomba ID, me iye habakunilomba ID. Me balisha katala kunywa hii. Pastor, hapana kunywa hii. Hii ni pombe, upende usipopenda. Nilisoma hapa iko na mapursa. Ukikunywa hii pombe hautabakia gisi huko. Ukikunywa hivi, ninaandika kwa mapursa wapi? Njoo hii mapursa balisha andika hapa alcohol. Iko na alcohol, lakini banasema hii ni, banasema ni nini? Sio pombe. Ngwani baoneshe hii pasta, hii njo pombe unapasha kunywa. Hii njo pombe ya Wakristo. Hii njo pombe yenye sie tunapasha kunywa hii. Hii iko zero. Iko zero, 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 haina kitu hii. Ngwani baoneshe juu kwa nawaza saa moya mimi nasema bongo nawaza ni Fanta. Ngwani ifungule mko mnaona. Muache kunya mapombe, mutakunya aside jeinamu. Mutakunya aside watoto wetu, muache kuziana mapombe. Na mimi na yo. Naifungula mubaya we, naifungula mubaya, naifungula mubaya. Naifungula mubaya, naifungula mubaya, Yesu wangu we. Naifungula mubaya, inaanza nimwangikie. Mungu wangu we. Mungu wangu. Mungu kwanza itulie. Mungu itulie. Njoo venye niko nasema vile. Njoo niko nasema hii ni wine hii. Mungu niifungule. Aseme kanaonekana mzuri, njoo hii naifungule ingali mzima, niko naenda kuimwanga hii, njoo hii naifungula. Aseme kamzuri sana kabisa kakutoa baridi. Aseme si kanafanana. Unasikia tu, unaona kenyeke kinaua watu, si hii vere iko hapa hivi. Anakamata na mwanga humu hivi. Ngoja niwaoneshe. Aseme vitu vyote ni vizuri. Unaona? Akiona gisi iko hivyo, unaona gisi inachamuka hii? Ase kabaridi kabisa Mungu wangu we. Gisi iko kabaridi kakukunya kabisa, na mimi nashushia bugali, nashushia bugali kabisa. Iyi ndio kinaua batu iyi. Iyi ndio kinaua batu iyi. Naitia muvere juu kuko maandiko nilikuwa nataka kuwapatia. Kuko maandiko ngoja nifunike sikie kunimwangikia hapa. Niko na maandiko ya iyi muvere. Maandiko iko mumezali. Ndio niko natafuta hapa mumezali niwapatie, kwa maana sikuitayarisha. Sijui tu gisi inanikuya niwapatie hayo. Amen, amen. Iyi inaandikiwa hii.
Gisi tu unaiona muvere. Se, kuko batu tu hakunywake pombe. Me wakati anaiona muvere hivi anasikia buroho. Ukishasikia buroho we mama, hata kama uikunywake, ukishasikia tu buroho ulishaikunywa. Hapana kuona iko muvere unasikia buroho, ulishaikunywa. Neno la Mungu linasema ukimtamani mwanamke hata kama ukulala naye, ukimtamani kwa kumwangalia ulishalala naye. Na hii pombe hii ukiitamani juu iko muvere, unaitamani hii pombe juu iko muvere, ulishaikunywa. Hapana kutamani hivi vitu, haiko vya kutamani, hii ni sumu. Mungu awabariki sana. Hii ni sumu hii. Amen, amen. Hii ni sumu, hapana kuitamani. Oh, mimi nasikia buro, mimi sikunywake lakini bwana, kanapanda bie kabisa, Mungu kabaridi kabisa. Unaikunywa, ulishaikunywa zamani. Ndio maana hapana kuikala karibu ya batenda mabaya, hapana kuikala mbele ya walevi, hapana kuikala karibu ya walevi. Ukikala karibu ya walevi unabasapoti, bakikunywa toka karibu yao. Toka karibu yao, usikale karibu yao. Ukikuwa pale batakuwa biko wanakuongolesha, munaongea munaongea na unabasapoti mkuongea. Acha bakunywa majenamu yao, bakunywe mamoto zao. Amen, amen. Ngoja niachie hapa niendelee yangu na mafundisho yangu. Isinibebe muda, naweza mlishasikia. Hata tuwaambie njoo mtasikia. Tutabambia bangapi biko wananiangalia pale na watatoka pale watenda kuiuza hii, watenda kuikunywa. Njoo nitakwambia kama hii papa, hii ni pombe. Wakati nilienda kuuza hii, balilomba ID. Ukienda kuuza hii, banakulomba ID. Joni banakulomba ID, banaangalia miaka yako kama unastahili kuikunywa juu ya kuleta kileo. Hii vin, muache kujipakala mafuta, sisi tuko tunakunywa vin. Njoo batumishi ya bengi bengi, ase nakunywa tu kidogo, kunywa kidogo usilewe, unakunywa sumu. Unakunywa sumu, njoo kisi Biblia inasema unakunywa sumu. Unakunywa yasema kunywa kidogo, njoo muisha kwa mnajipakala, sasa nauza tu kave, hakuna vya kave. Hakuna vya kave. Unakunywa hii mbele kuiuza hii vin, mko mnasema hii vin nilienda kuiuza banilomba ID. Na gisi banilomba ID. Na njoo gisi manake ni ya mubaya. Hapana kujipakala mafuta mtoto wa Mungu. Hii nayo. Iko aye inayo hii. Mungu wangu. Vyote vinakuwa hivi. Ngoja nifungule hii nikuoneshe pastor. Batoto ya Mungu, bapastere, ba mama, ngoja niwaoneshe pombe zenye mtakuwa mnakunywa. Ngoja niwaoneshe pombe zenye mtakuwa mnakunywa. Ya, ilikuwa inashinda kufungula. Unaona pombe yenye mtakuwa mnakunywa? Iyi kama unataka mafiere, unataka nini, uza iyi kunywa. Hii iko zero. Iyi haina hata alcohol hata moya. Hii haina alcohol. Hii unaenda unauza hii. Na wazo unaiona hii ni matunda. Unaona gisi iko ngali kuonesha. Unaona hii ni matunda. Hii ni matunda tu, iko sa juice tu unakunywa hii. Hii ndio ba pastere unaweza kunywa, mtoto anaweza kunywa, dada mama unaweza kunywa. Hii ndio unaweza kunywa. Hii unaweza kuikunywa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante Baba katika kinywaji hiki. Chochote kile kisio kwa mapenzi yako ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakitakasa kwa damu yako kipate kuleta afya ya mwili na roho kupitia jina lako Bwana Yesu. Amen. Nabaonesha na iombea juu niikunywe. Maneno inaishia pale, hapana kunywa hii. Hii ni pombe. Ile iko zero. Na hii hapana kunywa hii. Mwana kunywa yese pombe ya wanaume. Banamuke na wanaume wote wanaanza kunywa hii. Mungu awabariki sana. Naweza tunasikilizana juu ya pombe. Nani atasema kusikiaka? Nani atasema kusikiaka? Na wapatia na maandiko, kitabu cha Walawi, soma kitabu cha Kitabu cha Walawi, soma kitabu cha Zaburi, kuko juu ya pombe, kila kitu juu ya pombe. Msiseme amkusikiaka, njo benye bitatuhukumu bile. Ile batumishi kwa mnakuya na Saint Esprit, hauwezi kuwa na Roho Mtakatifu, hautamupataka. Hautamupataka. Ndio maana makanisa za mingi zinakufa. Baimbaji yuko banakia kuimba balishalewa. Baimbaji yuko nakuya na mapombe. Make generation, hii generation hatujui batumishi watatoka wapi. Hatujui batumishi ya Mungu mwa hii generation watatoka wapi. Juu batoto wote balishakuwa balevi, badada wote, baimbaji wote balishakuwa balevi, bamama balevi, bababa balevi. Generation inakuya, batumishi bengine batatoka wapi? Benye bataongoza hii kizazi kingine batatoka wapi? Juu batu bote banakuwa balevi. Batu bote banakuwa balevi na batumishi ya Mungu banakunywa pombe za chini ya vitanda, aseme banakunywa vin. Unakunywa vin aye da papa. Hiyo unaikunywa vin hii. Wakati nilienda kuuza hii nilomba ID. Bali nilomba ID kisha unasema hii ni vin. Oh, tunakunywa tu ka vin. Kukunywa ka vin. Yesu aligeuzaka mai ikageuka vin. Hii mnajidanganyisha. Siku gani mtumishi wa Mungu utapata Roho Mtakatifu? Siku gani utapata Roho Mtakatifu uongozwe na Roho wa Bwana? Njoo bana mabwivu aishe mkanisa. Ukiona mwenzako yuko na tabiri unasikia bwivu. Ukisikia mwenzako anasema kwa lugha unasikia bwivu. Ukiona mwenzako Mungu anamtumikisha unasikia bwivu. Juu ya nini? Unakunywaka hizi. Huku unakunywa hizi roho yako Mungu, huku unafundisha kimwili, haufundishi kiroho. Hauwezi fundisha kiroho wakati unakunywa hivi vitu. Huku unadanganya nani? Kushambre we na mama, mana kavere, mama kavere, papa kavere. Njoo papa anakunywa, tukunywe tupate taka pression. Tukunywe tupate ka pression, papa anakunywa, mama anakunywa, banalala. Banakunyia mchumba, kisha chupa banafunga musashe, banaenda ta mutrashe. Batoto basijua taka banakunywa pombe. Banafichika juu batoto basiyue hata. Lakini siku ya mwezi ni siku 10 na unafichika. Unafichika nani? Mungu afichiki wake. Mungu anaona chini ya kitanda. Njoo maana benye tuko tunasikia njoo tutahukumiwa, na benye macho yetu tuko tunaona itawahukumu. Mungu awabariki sana. Naendelea na mafundisho yangu. Sina vya kusema, nilipenda nilienda kuuza. Na njoo kisimi naenda kubimwanga vyote, naenda kubimwanga. Ya naenda kubimwanga. Me hizi njoo sitamwanga. Hizi sitamwanga, hizi sitamwanga juu hizi njoo zeni kwa sababu pastor mnapaswa kama mnakunywa hizi. Hizi njoo zenu, batumishi ya Mungu, ba mama, batoto, hizi njoo tunapasha kunywa hizi. Kama unapenda na wewe, unaona hii ni manini? Unaona hii ni matunda tu. Hii ni matunda tu, unaweza unaona ni matunda hii, haiko pombe hii. Me hapana kunywa wine. Hapana kunywa wine, asa unakunywa vin. Njoo ishakuwa na français na mnasema na mafiera aseme vin. Vin. Mutaikuta jena makule mtakunywa aside. Mutakunywa aside. Juu kizazi kia leo kyote kinaribika juu ya pombe. Ba papa ba mama bote, pombe ilishakuwa ni style, ilishakuwa ni fashion. Kunywa pombe, nguvu za giza, nguvu za shetani. Mtatoa hesabu. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Nitasoma kitabu cha Waibrania. Nitasoma kitabu cha Waibrania. Nitasoma kitabu cha Waibrania. Kitabu cha Waibrania, Waibrania. Tunasoma kitabu cha Waibrania. Kamata kitabu chako pale, tunaendelea, tunataka maliza. Niliwaambia sitamaliza, mafundisho ni mengi sana. Sitamaliza kwenye mimi ndachokea na mimi naachia pale. Waibrania, Waibrania, Waibrania. Waibrania, Waibrania. Tunasoma kitabu cha Waibrania. Waibrania ngapi? Waibrania 11. 11 mstari wa 23. Waibrania 11 mstari wa 23. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Aseme kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa, unasikia tena tunaanzia 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Narudilia kwa hii somo njoo yenye mimi nilikuwa nataka tu kuanzia hapa ku 11:24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Haleluya. Haleluya, haleluya batoto ya Mungu. Haleluya, haleluya. Naweza munasikia. Aseme kwa imani Nani Musa akakatala kuitwa mtoto wa binti Farao. Mtoto wa Farao mwanamke ndio alikuwa mama yake ya Musa. Kumbuka mtoto wa Musa Musa alilokoteoka mumai na mtoto wa Farao. Aseme Farao, mtoto ule Musa akakomalia munyumba ya Farao. Lakini wakati yenye Musa alikomala na kuwa mtu mzima, akakatala akasema, mie sitakuwa tena mtoto wa binti wa Farao, sitakuwa tena mjukuu wa Farao. Sijue we mama mwenyewe kunaniangalia sai pale kwenye uko munyumba ya nani? Uko munyumba ya Farao. Ile bumalaya yenye uko unafanya, uko munyumba ya Farao. Ile mkunya mapombe, mko mnakunya mapombe, uko munyumba ya Farao. Bwivu mwenye uko nao, ile bwivu uko nayo, ile bunafiki yenye uko nayo, uko munyumba ya Farao. Jua venye uko unafanya vitu vyote, uko munyumba ya Farao. Uko munyumba ya Farao, uko mjukuu wa Farao. Uko mjukuu wa Farao. Ndio gisi anaandika sema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Ukishakuwa mtu mzima, maana yake mtu mwenye angali mubulevi, angali mubumalaya, angali mukusema bongo, angali mukujitetea mu mambo ya dunia, maana yake ule ni mjukuu wa Farao. Ule ni mjukuu wa Farao. Mama yako ni mtoto wa Farao. Ile bulevi yenye uko unafanya mabulevi, ile malaya yako, ile mabongo yako, mabitu ya uchafu byote, bulozi mwenye uko nabo, bile byote mwenye uko nabo, uko mjukuu wa Farao. Ukikunya tu pombe, ujue uko mjukuu wa Farao. Kila kitu kenye unafanya kibaya, uko mjukuu wa Farao. Lakini Musa anasema wakati alikuwa angali mtoto, alikuwa mnyumba ya Farao. Lakini wakati sasa alikuwa mtu mzima, akakatala akasema, mie sitakuwa tena mtoto wa Farao, sitakuwa tena mtoto, sitakuwa tena mjukuu wa Farao. Musa alikatala. Kwa maana wanasema alikuwa nini? Aseme alipokuwa mtu mzima. Maanake mtu akikuwa mtu mzima, mtu akikuwa mtu mzima anapasha kuacha benye iko anafanya. Maana yake kama unabakia mule munyumba ya Farao, hauko mzima. Hauko mzima. Ukitoka kule kwa Farao njo unakuwa mtu mzima. Njo kisi anasema hapa Musa. Aseme akakatala kuitwa. Akasema wakati nilikuwa mtu mzima nikakatala kuitwa tena mtoto wake. Katala bumalaya leo, katala busutwa leo, katala bundumba leo, katala bulevi leo, katala unafiki leo, ulishakuwa mtu mzima. Katala, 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 katala. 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 Sema mie siko tena mtoto wa, usiko tena mjukuu wa Farao. Siko mjukuu wa Farao. Katala. Ujulisha kwa mtu mzima. Mekama unabakilia mwa ile ile nyumba ya Farao, maana yake wewe hauko mzima. Juu hapa Biblia inatuambia aseme alipokuwa mzima. Aseme wakati, ase kwa imani Musa alipokuwa nani? Alipokuwa mtu mzima. Maana yake mtu mwenye iko anafanya dhambi haiko mtu mzima. Mtu mwenye anakunya pombe haiko mtu mzima. Mtu iko anafanya bumalaya haiko mtu mzima. Ulishabakia na bwana wa watu, ulishabakia na bibi wa watu, ulishabakia na bulozi mkiuno, ulishabakia na vile vitu vyote, hauko mtu mzima. Hauko mtu mzima. Toka kule kunyumba ya Farao. Toka kule. Toka kule kunyumba ya Farao. Musa alikatala. Sikia, tutaendelea kusoma. Musa akakatala. Akasema mie nishakuwa mtu mzima, sitakuwa tena mtoto wake. Amua. Wakati mtu angali mtoto hakuwa anaweza kujiamulia. Me ukishakuwa mtu mzima, uko na choice, unajiamulia. Kamata decision leo ya kutoka kwa ile nyumba. Sema nilishakuwa mtu mzima, siwezi kunywa tena pombe. Nilishakuwa mtu mzima, siwezi kuwa nasema tena bongo. Nilishakuwa mtu mzima, siwezi kufanya tena hivi, siwezi kuvala mubaya tena, siwezi enda buklabu tena. Nishakuwa mtu mzima. Miaka yenyewe uko nayo ikufundishe, miaka yenyewe uko nayo ikufundishe. Watu wanazeeka miaka, lakini akili hakuna. Huko unaona mtu mzima na miaka iko nayo haimwambie kitu. Miaka uko nayo haikuchenji. Kamata decision siku ya leo, kamata decision. Katala kuwa mtoto, katala kuwa mtoto wa binti wa Farao, katala kuwa mtoto wa binti wa Farao. Katala. Musa alikatala, hakujali na mfalme, hakujali na Farao, akasema mie tangu leo sitakuwa tena mtoto wa binti wa Farao. Alikatala. Alikatala kuwa mtoto wa binti wa Farao. Katala nawe kutoka kule.
Kama ushakomala. Aseme wakati alikuwa angali mtoto, alikuwa mule mwale nyumba, bamupatie chakula, bamwambie fanya hivi, anafanya fanya vitu vyote juu hakukuwa na yeye iko amo. Lakini wakati alikuwa mtu mzima, akasema tangu leo hauko mama yangu. Tangu leo nakukatala we pombe, tangu leo nakatala busutwa, nakatala kuvala mubaya, nakatala kwenda muklabu, nakatala bulozi, nakatala hivi, nakatala hivi, nakatala hivi. Toka kule kwa Farao. Aseme akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali, ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi. Unasikia, aliona ni afadhali, aliona ni afadhali ajiunge na watoto ya Mungu. Ni afadhali ujiunge na watumishi wa Mungu. Ni afadhali ujiunge na wajakazi. Jiunge na watumishi wa Mungu. Jiunge utoke kule. Jiunge na waimbaji. Jiunge na waimbaji wakusaidie kuimba, bakufundishe kuimba, bakufundishe kupiga kitari mkanisa. Jiunge na watoto wa Mungu wakufundishe kuhubiri, bakufundishe kusoma neno la Mungu. Jiunge, toka kule kwa Farao ujiunge. Ndio kisa anasema alikuwa anakula mzuri kule kwa Farao, alikuwa anavala mzuri, balikuwa matajiri, lakini aliona ni afadhali aache vile vyote, atoke akaenda kujiunga na watoto wa Mungu. Na njo kwenye Mungu akaanza kumtumikisha, kwa maana alikuwa ni mchaguliwa. Bachaguliwa bangapi biko mumaklabu? Bachaguliwa bangapi biko mumalaya sai? Bachaguliwa bangapi biko mumabare? Mwe munawaza bale banaendaka mukanisa njo bachaguliwa? Bachaguliwa biko inje. Bachaguliwa biko wanazerera hapa, biko ba homeless. Ba homeless biko bachaguliwa, Mungu aliwachagulaka. Biko wanayala ba homeless, ba homeless biko. Ba malaya biko mu maklabu sahi. Leo ni samedi. Aseme licho ya Mungu haiko licho ya mwanadamu. Licho ya Mungu haiko licho ya mwanadamu. Mungu anaangalia modele yake na sisi tunaangalia modele yetu. Ndio maana tusihukumu tukaja tukahukumiwa. Utaona mwenzako anafanya bumalaya, utaona mwenzako analewa pombe, unamhukumu, kumbe yeye ni mchaguliwa. Aseme wachaguliwa wako mubalabala sahi. Bachaguliwa sahi abajijue kwenye viko. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana. Asante mfalme wa amani. Aseme wachaguliwa. Aseme Musa alikuwa mchaguliwa. Musa alikuwa mchaguliwa. Musa alikuwa mchaguliwa. Alikuwa mchaguliwa, akasema mie sitabakia tena kwa Farao. Mie ninaenda kujiunga na watumishi wa Mungu. Ninaenda kujiunga na watumishi wa Mungu. Ninaenda kujiunga na waimbaji. Ninaenda kujiunga na wale wa mama. Wale wa mama wanajua neno la Mungu. Wale wa mama hivi na hivi. Wale wa mama hivi na hivi. Wale wa mama hivi na hivi. Wale watumishi hivi na hivi. Ninaenda kujiunga nao. Ninaacha bumalaya. Ninaacha kuvala mubaya. Ninaacha busutwa. Ninaenda bukanisa. Dada, wende uende mukanisa. Wende tafuta toka kwa Farao. Toka mwa ile nyumba. Sikia gisi anasema hapa. Sikia gisi anasema. Aseme akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa aseme kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Aliona ndekala na wale benye biko wanatukaniwa. Banduku, kazi ya Mungu iko nguvu. Banduku, musione batu biko wanamutumikia Mungu. Banduku, kazi ya Mungu iko nguvu. Wakati ningali muzambi, wakati nilikuwa mupagani, nilikuwa nasikiaka ile neno batumishi ya Mungu wanalia. Aseme kazi ya Mungu iko nguvu. Mimi naangalia kazi gani munafanyaka? Kazi gani munafanyaka mwe batumishi ya Mungu? Munafanyaka nini? Muko munalia aseme kazi ya Mungu iko nguvu. Nilikuwa naona saa vile ni bongo, dada. Kweli kabisa. Batumishi biko na probleme. Kazi ya Mungu iko nguvu. Iko nguvu sana. Kwa maana mtumishi wa Mungu njoo wa kwanza wa matusi, batu watakutukana. Wewe ujue kama wewe njoo bake mtu wa kudharauliwa ni mtumishi wa Mungu, mtu wa kusemea vya bongo, mwe bana msemea vya bongo ni mtumishi wa Mungu. Make mtumishi wa Mungu ni mtu wa kudharau, ni masiki, make bana muona njoo bure, njoo bure bure bure. Njoo mara bandugu, kazi ya Mungu ni hatari. Benyangi pasha kusamee, anasamee. Benyangi lipasha kufanya, anavifanya tu juu ya msalaba. Kazi ya Mungu iko nguvu. Ndio maana neno la Mungu linasema atakayekulaani nitamulaani, mwenye atakubariki nitamubariki. Batoto ya Mungu, kazi ya Mungu iko nguvu. Muache kwa mnatukana batumishi ya Mungu. Kama unamwona mtumishi wa Mungu iko na probleme, muombeye. Muombeye.
Hapana kumtukana, kwa maana ukimtukana utalaaniwa. Mungu ababariki sana. Nawaza ninachia pale, nishasema mimi namaliza, naenda kusema sasa, mimi namaliza mafundisho yangu, namaliza, nataka kusema sasa tu juu ya maombi. Nini tatukomalisha? Tutakomala aye katika neno la Mungu? Tutaomba modele gani? Tutaomba modele gani? Naanzia hapa na mimi namalizia pale, njoo fundisho yangu ya mwisho na mimi namaliza. Mjakazi laki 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 mulaki, watoto wa Mungu mwache kuniangalia tu. Aseme enye mimi nataka kusema hapa ni kuomba ya kujitenga. Kuomba ya kujitenga. Na mimi namalizia pale. Kuomba ya kujitenga njoo teme yangu ya siku ya leo ya maombi. Aseme batu mulishapenda kuombewa. Ulishapenda kuombewa. Balisha kuombea mara ngapi na ubadilike? Ulishaombewa mara ngapi? Mara ngapi wanakuombea mtoto wa Mungu? Masimu konazo na za Afrika, batumishi wa Afrika, batumishi wa Australia, batumishi wa Canada. Uko na masimu tu ya kufa, muniombee, muniombee, ka probleme kadogo muniombee tu. Me hauna simu ya batu bakufasirie mahubiri. Hauna simu ya mtu kusema mama, nataka tufanye hata saa moja mama, naambie mama, nataka na mimi nikomale, nataka na mimi nijue neno la Mungu. Hapana, uko na masimu ya batu tu wakuombee. Balisha kuombea mara ngapi? Balisha kuombea mara ngapi pale kwenye huko wewe washa kuombea mara ngapi? Simu ya maombi tu ndio kuna kamata, sio ya mafundisho. Haupendi mafundisho, niombee tu. Batu walisha kwa balezi, batu walisha kwa bavivu. Munapenda tu baba ombee, baba ombee, baba ombee. Ngoja nikwambie, maombi ya kuombewa haitakubeba fasi, haitakupatia wenye unataka. Ile kile kenye Mungu alikutia ndani mwako hautakipata. Kwa maana Mungu anatuambia hakuna mwanadamu mwenye alikuja hapa chini ya jua kwa mistake. Hakuna mwenye alikuja kwa mistake. Kila mtu alikuja hapa kudunia iko na huduma ndani mwake. Lakini mwa mulishapenda kutiliwa mikono, mulishapenda kutiliwa mikono, hamupendi kuomba ili Mungu afanye nini? Abapatie ile kenye alitia ndani mwenu kitoke. Niombee tu, niombee tu, simu ishaenda na manimero ya watumishi ya Mungu. Niombee tu, ile maombi itakubeba wapi? Maombi haitakubeba fasi. Tafuta wokovu wako, tafuta maombi yako wewe peke. Kitu kia kwanza kikubwa, penda Bible yako, penda Biblia. Hakuna kitu kizuri kenye unaweza penda mu maisha. Hapana kupenda telefoni yenye uko nayo, penda hii Bible. Bible ndio unapasha kupenda mu maisha yako. Kesha, kesha ndani ya maombi, kesha ndani ya maombi, mtoto wa Mungu, kesha ndani ya maombi, kesha ndani ya maombi. Aseme mama, mimi siwezake kukesha, mimi siwezake kukesha, mimi ya kupombe. Kama vya mapombe ya watu. Ase mie siwezi kukesha mie. Mie siwezake kukesha. Mimi niombe kuanzia miti ya usiku. Saa mzima niko naomba. Siwezi weza. Munaanza tu saa 2 mpaka asubuhi. Mie siwezi kuweza kuomba. Dada, unakatala, unasema hauwezi kuweza kukesha kuomba. Papa wewe uko unaniangalia, unasema hauwezi kuweza kukesha kuomba. Lakini huku unakesha kukunya pombe. Ukianza pombe 6 ya 6 unakesha huko unakunya pombe. Saa 8 saa 10 uko unakia gonga bibi yako mnyumba. Kaka, ulikuwa wapi? Nilikuwa tuna marafiki yangu, nilikuwa nakunya pombe. Ulikuwa unakesha juu ya kunya pombe. Unakesha mpaka saa 10, saa 9 ya usiku ndio unakia gonga mlango. Unaweza kukesha. Mekumaombi unasema hauwezi. Utatoa hesabu. Utatoa hesabu. Unatoka kwako unaenda mnyumba ya malaya. Mwanamke wa pili malaya papa. Unaenda kwa ule mwanamke, unakesha kwa ule mwanamke. Unatoka mule 6 heures du matin unakuya kwako. Kubu malaya unaweza kesha. Unaenda mklabu, mklabu unakesha, bana fungula milango usubuhi unakesha mklabu, huku unakunya pombe. Unakesha huku unakunya pombe saa 5, saa 6, saa 8 haujali. Bunakucha usubuhi njoo unakuya kwako na mapantalo, njoo unakuya kwako na mapantalo, unakuya kwako na mapantalo, unakesha kwa kukunya pombe. Unakesha mklabu, lakini sio kumaombi. Maombi unashinda kukesha. Utatoa hesabu. Unakesha mambo mengi sana. Batu biko wanakesha kuangalia movie ya pornography.
Akitia ile mamovie ya pornografia ya mabibi na bwana, anaangalia sizera sizere, anatoa hii, anaangalia hii, hii njo ya bien, anaangalia. Manake hata kama watasonga hata yua, hii njo ya manyama nayo inakuya, pornografia ya manyama anakesha, ya manyama tena inakuya, anaangalia manyama hii, ya mambuzi hii, ya makuku hii, anaangalia, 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 anakia kufikisha saa 9, saa 9, saa 10 mtu alale na iko munyumba. Unashinda kupiga magoti kumwambia Bwana Yesu usifiwe, ninakushukuru kwenye ulinitoa. Unashinda kumsifu Bwana, unashinda kumrudishia utukufu, utatoa hesabu. Batoto yetu banakuwa banakesha kwa matelefoni, batoto yetu mumanyumba bambie tuombe hata 30 minutes. Mama unakawia, unakawia. Batoto mke tuombe mama, Namwambia leo ni siku ya kuomba, tuende tuombe. Ase mama, don't take long time mama, don't take long time, usikamate muda mrefu mama. Mama utafanya muda barishaka yo, tunapasha kuomba. Me banaanza kukuuliza mbele tuanza maombi. Ase mama, tutakamata muda ngapi? Mama, don't, mama una kawiaka mama, tukianza kuomba mama una kawiaka mama, unakamataka long, unakamataka long. Banaanza banakatala. Nasema no, tutaomba tu 30 minutes. Me tunaomba 30 minutes, wanaingia mu mashambre, wende gonga mashambre, kila mtu na simu saa 8 saa 9. Mwingine anashindwa kwenda kukazi juu kulala usiku, ana call off kukazi. Oh, niko mgonjwa, nilala niko na diare. Kumbe alilala kwa simu, iko anaangalia mambo ya mambo. Me batu banakatala kukesha. Banakatala kukesha kumaombi, banakatala kukesha papa. Munakatala kukesha, mutatoa hesabu. Mungu akubariki wewe mwenyewe kuna laki. Mungu akubariki sana. Salima mtumishi wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Aisha, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Bora, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Presence, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Karibu, karibu, karibu. Tunaendelea juu ya maombi. Watu wanakesha kumambo mengi sana. Mutatoa hesabu juu ya kukesha kumambo yenye haina maana. Munakatala kukesha kumaombi. Munakesha mpaka asubuhi. Batu wabalale, batu wabalale, ingia mu machumba ya watu, mu mashambre ya watu. Batoto wabalale, bapapa wabalale, bamama balale. Telefone itakubeba jenamu. Telefone, telefone banduku, telefone mwalileta hii telefone anatuua. Mwaleta telefone anabeba watu jenamu banduku. Telefone sio mubaya. Mama, wewe uko na telefone? Yes, niko na telefone. Wakati niliuza hii telefone, mwambia papa nauza hii telefone juu ya utukufu wako. Anasema kuna watu watakuwa bilalo. Tunauza telefoni, hizi telefoni za mashetani, ni za masisa swasansisi, mashetani, mashetani na mashetani, matelefoni tu tunatumikia. Lakini uliuza telefoni juu ya nini? Juu ya kuangalia pornography, juu ya kuangalia mambo yenye haina maana. Uliuza telefoni juu ya kumrudishia Mungu tukufu, kwa maana anasema atatumikisha bale batu babaya kutubariki. Atatumikisha bale batu babaya kututumikisha. Neno la Mungu nilisoma ikasema mutakula mali ya mataifa na haitabafanya kitu. Aseme ni nani atawastaki walio wangu? Ni nani atawastaki wa? Aseme ni nani atawastaki wenye haki? Neno la Mungu linasema ni nani atawastaki? Nani atatustaki? Nani atakustaki wewe dada? Mtumishi wa Mungu, nani atakustaki? Anasema kutakuwa bilalo, tutakula mali ya mataifa na haitatufanya kitu. Mali ya mataifa haitatufanya kitu. Nauza simu juu ya utukufu wa Mungu. Sikuuza simu juu ya pornografi, sikuuza simu juu ya usutwa, juu ya kutukanana, juu ya kufanya nini, ya kumrudishia Mungu utukufu. Na hii simu haitanibeba muda. Napenda Biblia yangu kuzidia simu, napenda Bible yangu kuzidia simu. Ninakesha niko nasoma neno la Mungu, ninakesha niko napiga magoti asubuhi. Munakesha, munakesha, munakesha. Batoto wanalamuka asubuhi, mama ungali kumagoti? Yes, ningali kumagoti. Batoto wanaishiwa, banaishiwa, balilala bananiacha niko kumagoti. Banalamuka busubuhi banaenda kumasomo, mama ungali hapa? Yes, ningali hapa, ningali hapa. Na kesha asubuhi mpaka magharibi. Dada, kesha, Yesu anakuja. Kesha, maombi ya kukesha ni ya lazima. Kumbuka Yesu. Yesu alikuwa anajua batakia kumkamata kesho. Yesu alienda kumlima, alienda kukesha. Maombi ya kukesha iko na nguvu. Maombi ya kukesha iko na nguvu. Hapana maombi, maombi. Maombi ya kukesha iko na nguvu. Maombi ya usiku iko na nguvu. Aseme Yesu wakati alijua batakia kumkamata, alienda kumulima, alikesha mpaka kaambia wale ba mitume wake, hamkukesha na mie hata na saa moya.
Asema mkukesha hata na mimi hata na saa moja. Maanake Yesu anamuonesha alikesha masaa zote mpaka asubuhi, mpaka gisi walikia kumkamata. Yesu alikesha. Juu ya nini sisi tusikeshe? Juu ya nini tusikeshe? Tunashinda kukesha juu ya neno la Mungu, tunakesha juu ya mambo yenye haina maana, enye tatupeleka jehanamu. Yesu anakuya, batu watatoa hesabu, batu watatoa hesabu. Ni muda wa kurudia, ni muda wa kumrudilia Mungu, ni muda wa kumuita Mungu. Haleluya! Yesu alikesha na sisi tutakesha. Aseme maombi, maombi. Tunapasha kujifunza kwa tunaomba maombi marefu. Hapana maombi wa 10 minutes, maombi ya 30 minutes, maombi ya 20 minutes. Aseme mama, tutaweza kuomba saa mrefu, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, uko kumagoti, uko naita Bwana. Maombi ya masaa marefu, maombi unaomba muda mrefu. Aseme mama, mie siwezi weza kuomba saa 2. Mama, mie siwezi kuomba saa 3. Mie siwezi kuomba saa 3, siwezi kuomba saa 4. Mie siwezi kuomba saa 4, siwezi kuomba saa 3. Lakini uko naweza kuomba, uko naikala na simu saa 5, saa 6 mpaka asubuhi. Si uko naweza? Juu ya nini ile kukesha kuma telefoni, unakesha kuma movie? Juu ya nini hauwezi kuigeuza tu kuma maombi, unaanza kesha kwa ile maombi juu Mungu akulipe, juu Mungu akuone, juu Mungu akuandike katika kitabu cha uzima. Why? Aseme wakati nilikuwa mtu mzima nikakatala kuitiwa binti wa Farao, nikakatala kuitwa mtoto wa binti wa Farao. Kuwa mtu mzima. Jikaze kuomba muda mrefu. Jikaze kuomba muda mrefu. Kuna matunda katika kuomba, kukesha, kuzama. Unazama ndani ya maombi mpaka unajisahau, unakuwa huko tena wa kawaida. Amen, amen. Aseme wewe siwezi weza kuomba saa moya, saa moya, saa moya, lakini vingine huko naviweza. Mungu alibambie watoto wetu. Mungu alibambie watoto wetu. Mnajua hakuna nani? Hakuna ndaita nini? Hakuna seme kipawa cha kuomba. Hakuna hata mtumishi mmoja anakuwa na kipawa cha kuomba. Mungu alibambie. Mungu alibambie maana yake ya kuomba. Hakuna mwenye atasema oh, huyu yuko na don ya kuomba. Hakuna mwenye anakuwa na don ya kuomba. Hakuna mtu mwenye iko na don, asio iko na kipaji. Hakuna kipaji cha kuomba. No. Kipaji cha kuomba hakuna, kikuwake kumutu hata umoya. Hakikuwake kipawa wala kipaji cha kuomba. Kuomba ni kuzoea. Gisi unajizoesha. Kuomba ni kuzoea. Leo unaanza na dakika 10, kesho unaanza na dakika 20, kesho unakuwa na 25, kesho unakuwa na unaanza omba 30, kesho unakia kujikuta unakuwa saa mzima, kesho unakia kujikuta unakuwa na saa 2. Ni kujizoesha. Hakuna mwenye anasema alizaliwa na kuya kuomba. Maombi ikwe tabia yako. Maombi ikwe tabia. Parce kwambia aseme unakuwa kasutwa. Tabia ya ule ni busutwa. Tabia ya ule ikalake kumunyumba. Tabia ya ule, tabia yako ikwe maombi. Dada, tabia yako ni nini? Hapa na hapa uko na Biblia, hapa na hapa unaomba, ukwe kukazi unaomba, ukwe wapi unaomba. Tabia yako ni nini dada? Mukartie munyumba yako, bwana yako anakuitaka uko na tabia gani? Mama, bwana yako na watoto yako munyumba wanasema uko na tabia gani? Papa au mama, bibi yako anasema uko na tabia gani? Mama, mama, na wewe unapitisha mama, unazidisha mama. Wewe ni kuomba omba saa yote. Wewe ni kusoma Biblia saa yote. Mama tabia, tabia ya mama. Unasikia wanaanza kukusema kule watoto. Mama iko wapi? Ase ye, mnamsahau, si mnamjua. Abasemake tena. Kusimu tu akiongea watoto. Biko wa habari ya mama, mama iko wapi? Mama iko pale kunyumba. Ase ye, unamsahau. Unasahau tabia yake. Akishasema tu unasahau tabia yake. Maana yake pale pale hata amwambia tu alishajua zamani. Alishajua akishasema tu unajua tabia ya mama, unajua tabia ya papa, unajua tabia ya ule mtoto mwanamke, unajua tabia ya ule garso. Pale pale bakishakwambia tuna tabia yake, pale pale utafuna kama iko kwa magoti, iko anasoma neno la Mungu. Dada wewe tabia yako ni nini? Banasemaka tabia gani? Ase ye kule kwenye baliiba iko sali kuwa kule. Kule balipigana kubusutwa iko saule na alikuwa hapo hata kosa. Biko banakutaya kubusutwa kule, kubumalaya, kubulevi kule, kumaklabu wapi kule njoo biko banakutaia. Njoo tabia yako uko nayo. Uko na tabia gani? Tabia yako ni nini mtoto wa mama? Kuwa makini. Kuomba ni mazoea, hakuna mwenye anavijua, ni kujizoeza. Ni Kujizoweza. Kuko batu wengine aseme, oh mama, mie siwezi weza kuomba, mie siwezi kuomba, siwezi kuomba saa 2, siwezi kuomba saa 3. Oh, mie nikiomba na kuwaka na mawazo. Ngoja nikwambie. Unajua wakati kama unataka kuomba saa mrefu, sie bote, si tuko na watoto, tuko na mabwana, tunakuwa na mawazo. Wakati unaenda kuomba, si unajua wakati unaenda kuomba unakuwa kuna mawazo ya mingi. Unapiga magoti huku naomba, milomo iko inaongea, lakini mawazo iko ingine. Sijui kama mnavijua vile vitu. Huku naomba lakini unasikia mawazo, huku unawaza fasi ingine, unawaza vya watoto wala unawaza vitu vingine, mena huku naomba. Sijui kama vinakufikiaka. Hata na sisi vinatufikiaka. Ndio nilikuwa nataka leo niwaambie jinsi mtakuwa mnafanya juu ile mawazo isikuwe. Hii ni dawa yenye nataka kuwapatia. Francine karibu, Mungu akubariki. Maria karibu, na kusalimu kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, kama unataka kunaomba bila mawazo. Unajua ukikuwa unaomba bila mawazo, dada, unaingia vile ulisha, hauko tena wewe, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu mwingine. Jusie bote mbele. Sasa unapiga tu magoti. Sitakwambia si pale pale mimi naenda piga magoti, Roho Mtakatifu nakusikia pale pale. No. Wala ndafika naingia pale deep ndani, niingie deep kabisa. Siwezi ingia deep ile ile saa mimi napiga magoti. Na kwaka niko naomba, Baba ninakushukuru. Ile saa mimi naanza shukuru. Baba mimi nakushukuru. Baba mimi nakushukuru. Ninakushukuru Baba juu ya hivi, ninashukuru juu ya hivi. Ile saa niko nasema nashukuru, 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 njoo mwanzo nashukuru, mimi na mawazo iko. Sasa kama unatafuta ile mawazo ipotee, omba saa mrefu. Njoo dawa tu ya kupoteza mawazo. Wakati unaomba saa mrefu, gisi huku unawaza, unaomba Baba nakushukuru, nakushukuru, unaomba, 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 mawazo gisi huku unaomba muda mrefu, na njoo gisi mawazo iko inatoka, utakia kujikuta unaingia deeper bila kujua. Utajiuliza ile mawazo ilitoka wapi? Lakini mawazo munabakiaka nayo kipindi huku unaomba 10 minutes, unaomba 20 minutes, unaomba 30 minutes. Saa ngapi mawazo haitatoka? Unaomba kimwili, hauombe tena kiroho. Unaomba kimwili, hauombe tena kiroho. Lakini wakati unakawia mu maombi na ile mawazo kwenye ilienda hautayua, kwa maana uliendelea na kuomba, unaendelea, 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 unaomba, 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 kwenye ile mawazo itapita, dada, hautayua, utajikuta unakuwa mdunia ingine. Unaanza omba kiroho pale pale, maanake auombe tena kimwili. Ni wakati unapiga magoti huku unaomba ile mwanzo, unaomba na mawazo ungali mwili. Unaomba na mawazo ungali mwili. Unaomba na mawazo ungali mwili. Gisi unaendelea kuomba, gisi unaendelea kuomba, unaendelea saa moja, saa mbili, uko pale, unatokota pale, unatokota pale, unaomba, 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 maneno inakuya, maombi inakuya, mpaka unatoka mwili unakuwa ndani ya roho. Kisha utakia kutoka pale, hautajua kama ulikuwa unawaza tena wala ulikuwa unafanya nini. Pale pale ujue kama ulikuwa unaomba kiroho, haukukua tena weye, ulikuwa unaanza omba na Roho Mtakatifu. Wakati unaomba huko unawaza, maana huko unaomba kimwili. Wakati unaomba na haujijue tena, unajisikia maana haujue tena kama uko mule mchumba wala uko wapi. Pale unaomba kiroho. Lakini watu mingi biko wanaomba na iko nawaza. Jua ni unaomba kuna waza, jua unaomba 30 minutes. Lakini wakati utakamata muda mrefu, fanya ile experience. Pima kama ile experience ya kuomba saa mingi, saa mrefu. Jifungie mchumba, piga magoti, Biblia yako pale. Anza omba, anza omba, anza omba. Utalambia ile mawazo kwenye, hautasikia ile mawazo yote kwenye lienda. Na mara mingi kusoma, kama uko unaomba, uko unaomba, soma na Bible. Wakati uko unaomba, kuko wakati wa kupiga magoti. Ukishinda kupiga magoti, unaikala. Ukichoka kupiga magoti, unasimama. Ile saa 3, saa 5, hautao bakia paka kwa magoti. Juu ukibakia kwa magoti, magoti itakuluma. Saa 5, saa 6 hautaweza. Unaweza kuomba saa moja unapiga magoti, ingine saa unaikala, unaomba, unaomba, saa ingine unasimama. Na saa unasimama, kamata Bible yako. Saa huku unaomba, omba na Bible. Ndio kisema nafanyaka. Kamata Bible, unasimama saa soda na Bible unakamata sasa kama ni kitabu cha Zaburi unaanza. Huku unaomba unasoma, unaomba unasoma, unasimama juu usilale, usisikie uvivu. Soma na Bible kumkono, unakuwa jeshi, unakuwa soda. Soma na huku unasoma, unasoma, unasoma na huku unaomba, unaomba, unaacha tena, unaacha, unaomba, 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 unafungula tena Bible, unaangalia tena, unasoma, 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 unasoma kitabu cha wapi unasoma, ulisha mavesi ya kusoma, unasoma, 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 unaacha, unaikala. Kamata kitabu cha wokovu, soma, imba, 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 imba. Ukimaliza kuimba, piga tena magoti. Ukichoka magoti, ikala tena. Dada, pima, utanambia.
Lakini ukishaenda kuomba 10 minutes, 20 minutes unaomba unatoka. Kazi yako. Kuwa na tabia ya kuomba muda mrefu. Omba mpaka sasa unajisikia hauko tena mtu. Mungu akubariki sana. Omba mpaka iwe ieleweke. Omba mpaka uwe karibu na Mungu. Jikaze kuomba uwe mpaka karibu na Mungu. Omba mpaka uwe karibu na Mungu. Acha buvivu mu maombi. Batu bingi abapate juu ya buvivu maombi. Buvivu, buvivu wa watu. Utakamata kitabu cha Waibrania tusome, tutasoma kitabu cha Waibrania tuseme kwanza tumalize. Amen, amen. Unakia kukutana juu tunasemaka kila wakati tukiomba sana tunamsogeleaka Mungu. Ile kuomba sana ni kukua ukaribu na Mungu. Ukiomba muda mrefu unakuwa unamkaribia Mungu. Unamuomba, unaomba, unaomba. Kwa maana sio watu wote ndio wanakuwa karibu na Mungu. Sio watu wote wanaomba wanakuwa karibu na Mungu. Sio watumishi wote wanakuwa karibu na Mungu. Sio Wakristo wote wanakuwa karibu na Mungu. Unaweza kuomba na hauko karibu na Mungu. Kwa maana tukienda hata kunjia ya giza, kuko balozi banalogaka, habiko karibu na Mungu. Kuko balozi banalogaka, habiko karibu na Mungu. Mekuko wengine balozi banaloga na banaonanaka na shetani hivi macho kwa macho, banaongeaka na shetani. Banaongeaka na shetani kutokana na kafara yabo balitoa, kutokana na maombi yabo. Unakutana mulozi kwa internationale anaonanaka na shetani hivi, lakini kuko mwingine bulozi hapo onanake na shetani, kanalogaloga tu akajua kanaloga nini. Kuko mwenye mama yake ndio alimwachaka bulozi, kuko mwenye baba yake ndio alimwachaka bulozi. Akishamwachia vile yeye hana hata mamlaka ya kufika kwa shetani. Usiwaze kila mlozi ndio anayuaka shetani. Ukimuuliza unalogaka juu ya nini? Sijui hata kama nalogaka juu ya nini. Ushamwona shetani, siamuonaka shetani. Juu ya nini? Inatokana na sacrifice, inatokana na kujitoa. Sasa kujitoa yetu sie juu tukue karibu na Mungu ni maombi. Ukiomba 10 minutes hautakuwa karibu na Mungu. Ukiomba muda mrefu utakuwa karibu na Mungu. Endelea kuomba muda mrefu, kuwa na tabia ya kuomba muda mrefu, itakusaidia imani yako inakomala, kiroho yako inakomala. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Aseme tujifunze kujitoa sadaka. Kama hujafika kujitoa sadaka, haujafika munifaa kusema unajitoa sadaka, manake pale ungali nje kabisa. Amen, amen. Kuko ingine maombi ya kujitenga. Maombi ya kujitenga, watoto ya Mungu. Mimi natamaliza. Kuna bakia tu mimi namaliza. Maombi ya kujitenga ni ya lazima sana. Ni ya lazima sana watoto ya Mungu. Kuna uweza ujua kujitenga. Hapana kuna penda kuomba kwenye batu biko. Hapana kuna penda kuomba kwenye batu biko. Wende tafuta kwenye utaombea, kwenye utasikia fujo, kwenye utaona batu, ni weye na Mungu. Weye na Mungu tu. Kama ni mpori wende, kama ni kumulima wende, munyumba ukiona muko watoto toka basi kuambrie, toka tafuta kwenye utaenda kuomba, kwenye wewe na Mungu, kwenye utasikia sauti yako. Batu bengi juu ya kujitenga banasikiaka sauti ya Mungu. Batu bengi wenye banaombaka juu ya kujitenga banasikiaka sauti ya Mungu. Juu uko we peke, Mungu anaweza kukusema na weye. Unasikia tu sauti anasema na wewe. Juu Mungu anaona uko we peke. Me hapana na maombi, hatuseme maombi ya mkanisa ni ya mubaya, wala maombi ya kikundi na mubaya, hapana. Mara mingi maombi yenye Mungu anakuwa anajibia, mara mingi ni maombi ya mtu ye peke binafsi. Mungu anakuwa anajibia. Lakini hapana maombi, muniombee, muniombee, mkanisa tuombe, tuombe. Unaombea nini mkanisa? Me wakati uko we peke utajua uko unaomba nini. Hapana ile ya kusema tuombe, tuombe sie wote, msimame tuombe. Haujue uko unaombea nini. Pastor tu anasema msimame tuombe, haujui uko unaombea nini. Me maombi ya kucreate wewe peke, unajua uko unaombea nini. Unajua uko unaomba nini. Unajua bado unafika unaomba muda mrefu, juu uko na susi ya shida yenye uko nayo. Saa nyingine ni juu ya shida yenye uko nayo, utakuwa na uchungu ya kile kenye uko unaombea, utakiomba kwa uchungu, utakiomba kwa undani, unaomba kwa undani na Mungu atakujibia. Me maombi ya watu yote sio ya mubaya, lakini ya kusaidia sana ni maombi ya weye peke. Mungu awabariki sana. Maombi ya kujitenga. Lakini utakia kutana watu wengi aseme mimi siwezake kujitenga. Lakini sasa uko unafanya mambo yako mule mchumba yenye watu hawaonake, unajitengaka. Unajitenga, unasema hautaweza kujitenga juu ya kuomba. Hauwezi.
Hauwezi kujitenga, hauwezi kujitenga juu ya kuomba. Amen, amen. Njoo kisi Yesu alisemaka hivi, ukipenda baba yako wala mama yako, ukipenda baba yako wala mama yako wala mtoto wako kunizidia mie, aseme haufai katika ufalme wa mbinguni. Hapana kupenda baba yako wala mama yako wala bwana yako kumuzidia Mungu. Inasema maana nini? Mungu hakusema ukatale mama yako, hakusema ukatale baba yako, hakusema ukatale watoto yako. Alikuwa anaimaanisha kusema kujitenga, kujitenga. Wakati wa maombi ikifika, wakati wa maombi ikifika, saa yako ya maombi ikifika, hapana kuangalia watoto, hapana kuangalia bwana. Saa yako ya maombi ikifika, hapana kuangalia mama, hapana kuangalia watoto. Njoo ile Mungu alisemaka kujitenga. Lakini wewe unapendelea baba yako na mama yako na bwana yako, unakatala kuomba juu ya kuservire bwana yako, unakatala kuomba juu ya kuservire watoto yako. Mungu akusema ukatale wazazi yako, alisema ni juu ya kujitenga. Jitenge uende uombe. Kitu chochote kisikukataze kuomba, chochote kile kisikukataze kuomba, hata kitu kimoya. Mama yako asikukataze kuomba, bwana yako asikukataze kuomba, mtoto wako asikukataze kuomba, bibi yako asikukataze kuomba. Hapana, hapana, mtu asikukataze kuomba. Kuomba ni ya lazima sana. Batu biko wanakatala kujitenga, lakini biko wanajitenga kufanya mambo ya uchafu. Huko mchumba uko unafanya mambo yenye haina maana, mko unafanya bumalaya, mnajitenga, mnafanya vitu vya mbaya, mnajitenga, mko mnajitenga mu mambo ya giza, lakini mnakatala kujitenga wakati ya kufanya priere, maombi ya kujitenga, kuwa we peke, maombi ya we peke, kwa maana siku yenye hukumu itakuya, hautauliziwa na grupe, habatakuuliza we na kanisa, habatakuhukumu we na marafiki yako, batakuhukumu weye peke. Kuko vitu vingine venye Mungu hawezi fanya kwako mpaka ujitenge. Kuko vitu vingine Mungu hawezi kukujibia. Kuko vingine vitu Mungu hawezi kukwambia hata ufanye nini mpaka unajitenga. Kuwa na tabia ya kujitenga. Hapana kuombaomba kwenye watu biko. Hapana kuombaomba kwenye watoto wanatia fujo. Tafuta mahali penye utaenda, kama utaenda wapi, wende na Bible yako, mwambie papa, niko hapa. Baba atasema na wewe, atafanya vitu vikubwa kwa maana umejitenga. Kujitenga ni lazima, lakini watu wanajitenga na kukunya pombe, anajitenga na bulozi, iko anafanya bulozi, anajitenga yeye peke, anajifichika, iko anafanya bumalaya mule mchumba, iko anaangalia pornography, anaenda kuangalia yeye peke. Akishakuwa na katelefone ka pornography, anakuwa anaangalia watu hivi, ule anakuya, anajitenga. Niko nende mwakale kakona pale njoo wataniona. Unajitenga juu ya kufanya mambo mabaya, unajitenga juu ya uchawi, unajitenga juu ya kufanya bumalaya, unajitenga juu ya kukunya kapombe, unajifichika mchumba basi kuone kama unakunywaka. Unajitenga huku, unaweza kujitenga mu mambo ya zambi, me mambo ya Mungu unashindwa kujitenga. Jitenge ndani ya maombi. Ukitaka kufanya vitu vyako, fanya maombi yako ya secret, mtu asisikie na venye uko unaomba. Juu wachawi wanatusikia wakati tuko tunaomba, banatuiba maombi yetu, banaenda kuibeba kwa shetani. Jitenge, omba wewe peke kwenye hakuna mtu mwenye kwa kuangalia. Kuna kuwaka benye Mungu anakuwa anabariki mtu, muko kigrupe. Mungu anababariki mubote kigrupe. Mekuko ingine baraka ya mtu binafsi. Kuko baraka ya batu bote na kuko ya mutu ye peke. Njo ile mafuta unatafuta mafuta yako weye peke, hapana ya grupe. Kwa maana Mungu anasema ananyeshea mvula wazuri na wabaya, anawanyeshea mvula wazuri na wabaya, lakini kuko batoto yake bachaguliwa watengwa, anawabariki modele ingine enye haiko ya grupe. Jifunze kujitenga, Mungu atakubariki. Nataka neno ya mwisho, mimi namaliza. Mimi namaliza neno ya mwisho, nitakubambia hivi, dada, we mwenyewe uko na rafiki yako. Uko na rafiki, ukipata probleme unaenda ambia rafiki yako probleme yako. Unaenda mwambia rafiki yako probleme yako. Rafiki yako anakwambia nini? Yo pole di, ase pole, yo njoo habari hii. Uko na maprobleme na bwana yako, uko na maprobleme munyumba, unaenda ambia rafiki yako ya nini? Rafiki yako anakwambia pole. Mko mnakatala, mkatale ile maisha ya mapole. Akishakwambia pole basi, anakusaidia nini? Anakusaidia nini maisha ya mapole pole pole? Ukimwambia habari zako ase yo shame. Shame itakusaidia nini? Shame itakusaidia nini? Ulishapata probleme huku na watoto yako na bwana yako na familia, ulishaenda tafuta sasa ndio best friend wangu, unaenda kumwambia itakusaidia nini?
Ule best friend wako hata kusaidia hata na kitu kimoja, atakwambia yo kweli njoo hivyo, pole sana kabisa, na mimi ule bwana simupendi, ule mama na mimi kumbe njoo anaanza kufanya vya hivi, bali watoto wanaanza kufanya vya hivi, na mimi binaniluma kabisa. Binakuluma, binakuluma aye, binakuluma ni vyako, haviwezi kumuluma sawasawa mwenye probleme. Atakwambia tu shame, kisha kukwambia shame, anatoka. Wewe mwenye ulipata probleme njoo unaanza tafuta solution. Nifanye nini juu probleme ishe? Nifanye nini juu probleme ishe? Nifanye nini juu probleme ishe? Lakini ule rafiki yako alikwambia tu yo pole, na mimi nauzika kabisa, hii maprobleme alikwambia, na mimi nauzika kabisa. Alifanya mbaya, kumbe ule mtu anakuwaka vile, kumbe ule mama anakuwaka hivi. Na mimi roho inaniluma kweli. Inamuluma ya wapi? Bongo haimulume sa vile weye. Hakusaidie na kitu. Hii ya kukwambia aseme shame, shame, haikusaidie na kitu. Hapana kuna kubali watu wakakwambia se pole, pole dada, pole, njoo habari hiyo. Jifunze kukamata secret zako na nyamaza. Sikia rafiki mwenyewe utakuwa naye. Na mimi namalizia pale. Sikia rafiki mzuri. Rafiki mzuri unamfikia. Unamwambia dada, niko na probleme. Bwana yangu alinifanya hivi, unajua bibi yangu alinifanya hivi, watoto yangu ni hivi. Uko na rafiki wako moya. Rafiki yako moya ni rafiki gani? Ni rafiki gani mwenye utabebea probleme? Rafiki yako wa kwanza mwenye utabebea probleme. Tuache kwanza vya Mungu. Tuache kwanza kusema se Mungu. Rafiki kwanza wa kimwili. Unajua utabebea rafiki yako ni nani? Rafiki mwenyewe tu unamwambia probleme yako kisha anakuambia kweli njoo shida yuko nayo, acha tuombe. Rafiki mzuri ni mwenye anakukamata mkono, anakuambia tuombe. Anasema tuombe. Njoo rafiki mzuri. Unamwambia problema, anasema tuombe. Tuombe. Probleme yote tukisoma kitabu cha Waibrania, probleme yote unapata rafiki yako, kitu kia kwanza tuombe kwanza. Ule ni rafiki mwema. Rafiki mwenye hata kubeba mupriere, rafiki mwenye hata muamini Mungu kama Mungu anaweza, hata analeta shida yaye. Rambia rafiki yako tuombe, tuombe kwanza dada, tuombe, Mungu atatujibu, maana Mungu anajibu, Mungu anaweza yote, makubwa na madogo, hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Tuombe. Rafiki mwema anakuambia tuombe, tuombe kwanza. Hapana rafiki wa kukwambia shame, pole dada, pole. No, no, no. Rafiki anakuambia tuombe kwanza. Njoo probleme hii, tupige magoti kwanza. Tuombe kwanza. Tufanye jeni kwanza. Tufanye hata siku mbili jua ni probleme. Samuel bwana atarudia. Samuel mama atarudia. Samuel wale watoto watakuwa hivi. Tuombe kwanza rafiki yangu. Rafiki mwema anakubeba mu priere, anakubeba kwa magoti, mnaanza omba na Mungu atawajibu. Kwa maana anasema mkiwa wawili niko katikati yenu, mkichangia maombi juu ya mtu fulani, nawaambia Mungu atawajibu, Mungu atajibu na solution itapatikana. Best friend atakusaidia nini? Yo, pole dada, na anabeba habari. Shame, anabeba habari. Mukatale mashame, mukatale mapole. Urafiki wako kwa anakuambia pole pole pole, haikusaidie kitu. Haikusaidie kwanza. Rafiki yako mpagani, hajue neno la Mungu, hajue Biblia, lakini rafiki mwema atasema tufungule Bible, tufungule maandiko dada. Njoo problema hii, tufungule maandiko. Tufungule maandiko. Waibrania 4:16, tufungule maandiko. Tufungule maandiko. Njoo gisi rafiki yako anakuambia pana barafiki ba pole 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 for what? Itakusaidia nini? Asema tufungule maandiko. Tufungule maandiko. Munaanza soma maandiko, munasoma maandiko, munasoma maandiko, munasoma maandiko. Amen, amen. Tutasoma Waibrania 4:16. Basi nasoma kwa jina la Yesu. Basi tukikaribia, aseme basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tuwe tupate rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukikaribia kiti cha neema cha kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ukisoma tena kitabu cha Luka. Ukisoma tena kitabu cha Luka, Luka 5. Ukisoma kitabu cha Luka 5, tunasoma tena tunamalizia pale. Tunamalizia pale watoto ya Mungu, tunamalizia pale Luka 5. Luka 5 tunasoma kwa jina la Yesu mstari wa ngapi?
Luka 5 mstari wa 16 tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 16 Luka inasema hivi: lakini yeye aliyekuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Hii ninabambia ni juu ya kujitenga. Toka we na rafiki yako mwende pembeni, muombe Mungu, mujitenge. Maombi ya kujitenga, kama ni kumulima mwende, kama ni mushambre mwikale mushambre, muko wawili, muombe ile probleme ya mwenzako, muiombeye, sio kusutwa. Hakuna kenye mutajiwezea. Neno la Mungu linasema tusizitegemee akili zetu, tumutegemee yeye. Mungu awabariki sana. Nilikuwa na ingine verse hapa sitaisoma, naona mimi namaliza sasa, itakuwa mrefu. Mimi namaliza, nishaongea mengi. Mungu awabariki sana. Ukienda kusoma utasoma tena ingine kitabu cha Timotheo 6:10, Timotheo 6:16. Dada, mimi nafika mwisho, ni mashauri nitakuwapatia tu ya kusema hapana kunapatia mtu probleme yako mwenyewe anakwambia pole. No, pole ya nini? Rafiki mzuri ni mwenye anakwambia tuombe kwanza. Mama mzuri unambebea probleme, mama mzuri anakusaidia kwa maombi. Tupige magoti tuombe, hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Mungu atatusaidia. Unashinda hata kula sizera sizere juu ya mwenzako, Mungu atakulipa. Wakati unafunga mafungo juu ya mwenzako, juu ya kumsaidia kwa maombi, problem juu ya mwenzako, kumbuka na uko na maprobleme zako, lakini unaziacha, unaombea mwenzako, mwe wawili mnafanya jene pamoja na zile zako, Mungu atazitia na zijibu zote, kwa maana Mungu anaya mioyo yetu. Anasema hata kabla hatujaomba alishajua tunataka kuomba nini. Sasa wewe unafanya jene juu ya mwenzako, unakosa kula sizera sizere juu ya mwenzako, na wewe uko na maprobleme, Mungu atakujibu na ya mwenzako na yako atazijibu. Penda rafiki mwanakwambia tuombe kwanza, tuombe kwanza. Hapana marafiki wa kusema pole dada, pole, njoo alikupata haya, njoo mambo yenye ilikupata, njoo probleme yako hii, haitakusaidia kitu. Mungu awabariki. Ninamaliza, ni Mama Liliane. Tutaonana tena kesho kama Mungu anapenda. Biblia inasema tutaonana kesho kama Mungu anapenda. Mungu awabariki. Tulishaongea mengi, nilishakawia sana. Nilishakawia sana. Mungu awabariki. Nawaza kesho tutaongea ingine mafundisho itasaidia batu juu ya safari ya kwenda mbinguni. Mubarikiwe sana sana. Amen, amen. Bye bye. Ninamaliza, nitaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana tunaanza naye na tunamaliza naye kama Alfa na Omega. Tulianza naye kama Alfa, tunamaliza naye kama Omega. Mungu awabariki sana watoto ya Mungu. Mungu awawezeshe, awatie nguvu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru.